Masaba, munisamee. Unajua jana nilikuwa huko Kitutu Masaba, ndio nimechanganyikiwa kidogo, si ndio? Hapa ni Nyaribari Masaba. Sasa hii hata nyinyi mnanichanganya, mara Nyaribari Machaba, mara Maribari chache, mara Jarijari mingi, sijui sasa ni gani gani, sijui kama tunaelewana. Watu wa Nyaribari Masaba, si namna hiyo? So ile soko yenu pia Ramasha kama hii nimemaliza, na nitaongea na huyu mjumbe wenu anieleze mahali gani ingine nijenge soko. Mimi nataka tuinue wale wafanyabiashara wote wainuke. Tumeelewana? Maneno ya stima, mimi nimesema hapa mambo ya stima Kisii. Nataka munisikize watu wa Kisii. Kwa miaka 3 imepita tumeunganisha stima kwa manyumba 41,000. Lakini mwaka huu 2026 tunataka kuongeza manyumba 28,000, na tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 ya kufanya hiyo kazi. Ninyi ndio mtatusaidia kutuambia ni kijiji gani haina stima tupeleke, ni sehemu gani haina stima tupeleke, kwa sababu tunataka kuzungusha stima kila mahali, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Ala, kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, si tuondoe giza, ndio shetani aweze kutusumbua? Ama mnasemaje watu wa Masimba? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Masimba, watu wa hapa Nyaribari Masaba, si ndio? Hapa tuko na vijana wengi, tuko na mjumbe wenu hapa Manduku, ni mtu yangu, tunafanya kazi na yeye, na nasema huyu kiongozi tumeshirikiana. Hapa tuko na affordable housing ambayo mimi nilikuwa nimekuja kuanzisha, mimi nakuja kupatiana kifunguo in the next 2-3 months. Tunaelewana jameni? Mimi niko na deni yenu mbili. Mimi niko na deni ya barabara. Ndio? Muliniambia, si ndio? Lazima niwaambie. Muliniambia nitengeneze barabara ya kutoka Keroka. Si ndio? Hiyo barabara ya kutoka Keroka kwenda Ibeno, kwenda mpaka Kiamokoma, si ndio? Ibacho, Kiamokoma, si namna hiyo? Hiyo barabara tayari niko na pesa yake. Tulitangaza kandarasi, sikizeni. Tulitangaza kandarasi